Karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jen John. Michuano ya Kombe la Mapinduzi imeendelea visiwani Zanzibar kwa timu ya Jang'ombe Boys kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya KVZ katika mchezo uliopigwa kwenye dimba la Amani. Alikuwa mchezaji Abdul Samad aliyefunga hat-trick na kupeleka kilio kwa KVZ, ambapo mara baada ya mchezo kumalizika wachezaji wa timu zote mbili wakazungumzia mchezo huo.
Tunajisikia ni changamoto tu hizi hapa za mechi, kwa sababu sisi ni tunashiriki, kwa hiyo tupo katika hali ya mazoezi, kwa sababu hizi mechi tuko tunajaribu wachezaji wetu wapya. Kwa hiyo ni changamoto kama tunafanya mazoezi, hatukujaja ile kama ni kiushindani kivile. Ndio hayo.
Jisikia furaha sana kwa sababu mashindano tayari yako well, yani katika visiwa vyetu vya Unguja na kote bara. Yani najisikia vizuri sana, namshukuru Mungu. Hii ni moja kati ya changamoto ambayo tulikuwa tunahitaji kwa muda mrefu sana katika hii ligi, na tunamshukuru Mungu tumefikia malengo, na kwa hili hatuto delay kwa mchezo wa mwisho utakaobakia. Yani tutapambana mpaka kuhakikisha tunamaliza mchezo wa mwisho na ushindi.
Jang'ombe Boys imefikisha alama 6 ikipoteza mchezo mmoja dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiongoza katika kundi ikiwa na alama 6. URA iko nafasi ya 3 na alama zake 3, na KVZ ya mwisho ikiwa haina alama hata moja, kwani imepigwa michezo yote mitatu.